Basi tunasema yente yente ama shende shende, shende shendei, bampa tu bampa, nikimaanisha kwamba moto ni moto, dawa ya moto siku zote basi huwa ni moto. Tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako. Amani amani, basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, nikimaanisha kwamba maeneo mengine basi amani hiyo hakuna, hakuna amani hiyo Mashariki ya Kati, hakuna amani hiyo basi mashariki mwa Kongo, hakuna amani hiyo basi mashariki mwa Ulaya, mashariki mwa Kongo basi ni M23 ama M23 basi dhidi ya FARDC ama DRC. Lakini pia upande wa mashariki mwa Ulaya nako ni kupiga ni kupiga, mwaka wa nne sasa tangu tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2020 basi na mbili. Lakini pia vile vile mashariki ya Kati nako kimewaka moto, tunasema kwamba kimeumana, nikimaanisha kwamba nako huko ndiko kabisa amani ndio hakuna kabisa, hapakuli wala hapapakuliki, watu hawalali kila siku, basi ni makombora na mabomu kwenye vichwa vyao, nikimaanisha kwamba kati ya Marekani pamoja basi na wababe wa kivita ama wabishi wa zamani, nikimaanisha Iran. Lakini nikukumbushe tu kwamba bado mambo ni magumu kwa pande zote mbili, lakini kifupi ni kwamba Marekani akijichanganya, unajua Marekani akijichanganya Marekani atakuwa ameingia katika aibu nzito, katika aibu kubwa, kwa sababu mpaka hivi ninavyozungumza ni kwamba bado ni 3-0. Mpaka hivi ninavyozungumza bado ni 3-0. Yani wanabana wa Marekani afu wanakuja wanaachia, wanabana Marekani afu wanaachia, maanake ni 3-0. Lakini kila walivyojaribu kupenya Marekani kupenya, bado imekuwa ni ngumu mpaka hivi ninavyozungumza, na kadri siku zinavyozidi kwenda, nikimaanisha kwamba kadri jua linavyozidi kuzama na kuchomoza, mvua zinavyozidi kunyesha na kupoa, ndivyo hivyo hivyo Marekani anabana alafu anakuja anaachia, anabana alafu anakuja anaachia, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba unajua ni hatari sana na ni hatari lakini ni salama, nikimaanisha kwamba kumbuka Marekani aliamini ya kwamba wakimuua Ayatollah Khamenei, wakimuua Ayatollah Khamenei basi wanakuwa wamefanikiwa kuangusha utawala wa Irani kwa ujumla wake. Maana ni kwamba ukimuua kiongozi wake basi kondoo wote wanasambaratika. Ukishapiga kichwa cha mchungaji, ukimshambulia mchungaji tu, kondoo wote basi wanasambaratika. Lakini hii imeonekana kuwa tofauti sana kwa upande wa Irani baada ya kuwa viongozi karibia 40 ikiwemo Ayatollah mwenyewe, ikiwemo mke wake, ikiwemo mtoto wake, ikiwemo na mjukuu wake, na viongozi wote waandamizi wakubwa wakubwa waliuawa katika shambulizi la tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026. Kwa Marekani na wajinga wake waliamini ya kwamba wakimuua Ayatollah basi Irani itasambaratika yote. Kumbe ndivyo sivyo ilivyo. Kumbe ndivyo sivyo ilivyo. Cha ajabu ni kwamba Ayatollah ameuawa, lakini bado nchi iko pale pale, bado mashambulizi yako pale pale, bado kipigo kipo pale pale, yani bado hali ni mbaya, yani ni mbaya kuliko ilivyokuwa siku ya mwanzo, nikimaanisha kwamba kambi zote za Marekani zimekula kipigo, japo nafahamu ya kwamba mbali na kwamba Irani ajitutumua sana, amesema kwamba ana makombora karibia makombora na drones kwa ujumla anayo karibia 230,000. Huyo ni Irani, yani machukua madrones zile zake, chukua makombora yake yale Irani anayo jumla yake ana makombora ama na vifaa ama na silaha 230,000, na anaweza akapiga Marekani, akashambulia Marekani kwa miaka zaidi ya 5. Amezungumza basi mmoja kiongozi mkubwa ndani ya taifa la Waajemi kwamba Irani ina uwezo wa kuendelea na vita kwa miaka mingine 5. Na sasa jiulize, je, Marekani anaweza Akavimba kwa miaka mingine 5, kwa sababu kumbuka, Marekani ni taifa lenye nguvu duniani na Marekani amezoea kupiga, hajazoea kupigwa. Na hapo ndipo ambapo tunashangaa wote kwamba Marekani yeye amezoea kupiga tu, amezoea kupiga tu, hajazoea kupigwa. Sasa hivi cha ajabu ni kwamba anapigwa. Piga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 upate kitabu chako cha Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Ama upate kitabu chako cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Lakini namba hiyo hiyo unaweza ukapiga ili kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Marekani amezoea kupiga, hajazoea kupigwa. Je, tunafahamu katika historia ni kwamba Marekani hajawahi kushinda vita. Maeneo mengi amekuwa akipiga tu, akipiga na kupigwa, hajazoea yeye, sio kawaida yake kupigwa. Ila safari hii ni kwamba Marekani anapigwa. Trump bwenyenye huyo mwenye asili ya Ujerumani akijichanganya, akirogwa kwamba eti anataka kwa mfano aweze kuingia ardhini, yani akijichanganya kwamba aingie ardhini moja kwa moja dhidi ya Irani, ndo mwisho wa jeshi la Marekani. Na ikumbukwa kwamba ni bora Marekani akaendelea hivyo hivyo kuendelea kupiga kushambulia kwa jeshi la anga kuliko kuingia ardhini, kwa sababu kwanza Irani ni nchi ambayo haipitiki, ni nchi ambayo ina milima ya kufa mtu, ni nchi ambayo ina jangwa la kufa mtu, ni nchi ambayo ina kila aina, yani ina pori la kufa mtu, ni nchi ambayo ina jeshi sio la kawaida. Yani ukiingia ile ardhini bumper to bumper, yani combat kwa combat, yani piga ni kupige, yani jeshi la Marekani wanachinjwa kweupe, wanaisha kweupe. Kwa maana mimi naomba ni wazi kwamba Marekani ushauri wake ule ule aliozungumza Trump ya kwamba kuingia ardhini ni upumbavu, basi mimi naomba Marekani aendelee kuamini kwamba kuingia ardhini ni upumbavu, sababu akiingia ardhini inakuwa imekula kwake mazima, inakuwa imekula kwake mazima. Kwa maana yake ni kwamba inabidi Marekani aendelee na mashambulizi hayo hayo ya anga na mashambulizi, kwa sababu akirogwa kuingia ardhini, kwanza unapita wapi? Ukipitia ukanda Bahari Nyekundu ni milima mitupu. Safu za milima yenye mita 1800 mpaka 2000. Ukipitia Caspian milima mitupu, na ukipita milimani ukishuka chini ni jangwa lenye urefu wa kilomita 2000, joto kali kuanzia centigrade, degree of centigrade 40 mpaka 50, mpaka ufike Teherani umeshakufa hapa katikati. Kwa ndugu yangu, baba wa kivita na historia ya dunia ni kwamba vita ni malengo na vita sio maneno. Maana ni kwamba unapoingia vitani huwa umejipanga kiuchumi zaidi, na lengo la Iran ni kuharibu uchumi wa mashariki ya Kati, ni kuua uchumi wa dunia nzima. Mlango wa Hormuz umefungwa, anayeruhusiwa kupitisha meli zake katika mlango wa Hormuz ni China na Urusi peke yake. Nyinyi wengine wote nendeni mkalale. Wengine nyingine wote nendeni mfanye mkalale. Huyo ndo Irani ambaye mwenye maamuzi magumu hapa dunia. Lakini nawakumbusha kwamba Trump ametangaza kwamba atapeleka jeshi la ardhini pale ikibidi. Tunasema Mungu amtangulie Trump apeleke jeshi la ardhini akaonje kidogo moto wa jiwe. Lakini pia vile vile itakumbukwa kwamba wametangaza Waajemi ya kwamba watapigana wao kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo bila kuweweseka ama kuyumba. Lakini pia vile vile mpaka sasa hivi ni mashambulizi kila kona. Teherani mabomu na makombora yanawaka huko, watu wako chini ya maandaki wanashindia mikate. Ukienda upande wa Tel Aviv nako vile vile ni makombora na mabomu huko, watu chini ya maandaki wanashindia mikate. Ukienda Mashariki ya Kati, benki zimefungwa, miundombinu imefungwa, mtandao hakuna, hali ni mbaya. Huyo nani? Ni Mwajemi. Ndio maana tulishauri mara ya kwanza sisi ya kwamba Marekani asije akaroa kuingia vitani na nani? Na Mwajemi. Ona sasa hivi mambo yamekuwa magumu. Lakini pia vile vile nikukumbushe tu ya kwamba Rais wa Irani ameongea na Vladimir Putin ya kwamba vita visimame. Na vita vikisimama maana ni kwamba Marekani ameshindwa vita. Yaani punde tu Marekani atakapokubali kuingia kwenye mazungumzo ya kusimamisha vita ni moja ya aibu nyingine kubwa, sababu kumbuka kwa siku Marekani anatumia bilioni 2. Bilioni 2 kwa siku anatumia Marekani kwenye vita. Ni hasara ya aina gani?
Haya, kwa muda wa siku 6 zaidi ya bilioni sasa hivi tunazungumzia 18 zimetumika kwenye vita, dola za Kimarekani. Ni hasara aina gani? Haya, mlango wa Hormuz umefungwa, ni hasara aina gani? Mashariki ya Kati kambi zaidi ya 30 za Marekani zimepigwa. Haya, wanajeshi zaidi ya 1500 wameuawa. Ni hasara aina gani? Ni bora Marekani aendelee na vita. Unapoendelea na vita unazidi kuumia zaidi. Huyo ndio Mwajemi. Wazee wa kale, wabishi wa zamani. Basi ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mchambuzi wa wachambuzi au mwalimu wa wachambuzi. Nipo hapa kukupa taarifa na maarifa na kile ambacho kinaendelea huko duniani. Cha mwisho kabisa nawakumbusha kwamba Marekani anatumia missiles ama makombora yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 4 kutungua ama kuharibu drones za Irani zenye thamani ya dola 20,000. Nani mjanja kati ya watu hao wawili? Nani mjanja? Nani ambaye anaingia hasara? Nani ambaye ni mjinga? Irani anatuma drones zenye thamani ya dola 20,000, sawa? Irani anatengeneza drone moja kwa dola 20,000, lakini Marekani anatumia makombora ya mfumo wa ulinzi wa Patriots ambao una missiles ambao ni sawa na dola za Kimarekani milioni 4. Nani mjanja? Nani ambaye ana akili mpaka hapo? Nani anaingia hasara? Kwa hiyo ndugu zangu ni kwamba bado mambo ni bampa tu bampa, mambo ni ya moto na dawa ya moto siku zote basi huwa ni moto, nikimaanisha kwamba wameamua kutofautiana, kutofautiana au wameamua kukubaliana ama.